Ni yeye mtoto wa Mbagala aliyeamua kuipeperusha bendera ya taifa letu kwa thamani ya miguu yake kwenye mataifa ya watu weupe bila kuhofia rangi yake.
El Ghazi, il était super ce centre et ça change sans doute tout dans cette.
Mbwana Ali Samatta. Tunajua kichwa kikubwa bila akili ni mzigo kwa miguu. Kichwa chako mzee baba kimebeba akili inayoshirikiana vyema na miguu kila mpira unapokuwepo karibu yako. Samatta, kote ulipopita umekuwa ni mfano wa kuigwa. Utawaambia nini wananchi wa Mbagala kuhusu kijana wao kipenzi?
Degene die hier kan scoren nog. Voilà, het is gebeurd. Daarnet ging hij nog.
Kabla ya kuendelea, ni kujuze kuwa mimi naitwa Jiframso na mwandishi ni Bingwa Emmanuel. Sasa tuendelee na mtoto wa Mbagala. Samatta, natambua kuwa umebarikiwa kipaji kikubwa sana cha kufumania nyavu, ila nidhamu yako kubwa ulionayo ndiyo msingi imara sana wa kulinda kipaji chako na kuwa mfano na tamanio la vijana wengi wanaotamani kufikia mafanikio yako. Pale nchini Kongo walimwimba Samatta kuliko wachezaji wao wazawa kama kina Makusu, Kidiaba na wengine wengi. Leo wa Tanzania tunamwimba Mayele kuwa ndiye kipenzi cha ligi yetu, ila nataka tu niwahakikishie kuwa hii ni nusu ya Samatta alivyoimbwa huko Kongo, yaani ilikuwa ni mwendo wa Lingala Bamutu Bakongo. Lakini hata huku wasanii wa flavor za Bongo walikuimba sana kwenye zile verse wakijisifia uwezo wao wa kufunga mabao. Vijana bwana.
Unajua Mbwana kwanza ni mtu ambaye ametoka kwenye mtaa, so napomuimba kwa mimi kama Mtanzania ni kama sehemu yangu, kama pongezi nampa.
Ile tuzo yako kubwa ya mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika ilimfanya bosi wa TP Mazembe atamani usalie hapo maisha yako yote ya soka. Na alikumbuka lile sakata la wewe kutoka ligi ya Kongo kwenda Ubelgiji ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Bado sijaisahau ile Golden Boot Award ndani ya ligi kuu ya Ubelgiji. Hakika ulikiwasha mno mpaka ukamtengenezea njia mdogo wako Kelvin John pale Genk kutokana na kazi nzuri uliyoifanya.
Mbwana Samatta, and it's one apiece.
Wale majogoo wa jiji la Liverpool wanakutambua vizuri sana. Uliupiga mwingi Samatta. Tukudai nini Samatta? Kama uliweza kutuunganisha Watanzania wote kuwa mashabiki wa Aston Villa, hata mimi shabiki lialia wa Chelsea. Pale Uturuki wanaliimba jina lako na Simba bado wanajivunia mafanikio yako. Watanzania bado tunaringia uwepo wako. Hakika umelitangaza vizuri mno jina la Tanzania kwenye ulimwengu wa soka.
Anaweka krosi sasa, Samatta Mbwana.
Elimu ni silaha yenye nguvu na uwezo wa kubadili dunia. Kuwajua wengine ni hekima na kujijua mwenyewe ni maarifa. Samatta, tusamehe sisi wa Tanzania tunaoamini eti kwa sababu tuna nyundo basi kila tatizo ni msumari. Siku zote tunapaswa kuishi na fikra hai na kamwe tusiishi na fikra zilizokufa. You are the champion boy, Samagol, the black man among the white men. Mimi kwa leo niite Jeff Samatta Jr., ila huko kwenye mitandao ya kijamii bado natumia Jiframso, na huyu mwandishi Bingwa Mbwana yeye anatumia jina la Bingwa Emmanuel kwenye Instagram na Facebook. Usisahau, wembe mkali haufichwi kwa pani.